Rais Dr. John Magufuli ameitaka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuwabaini na kuwachukulia hatua wanaoingizia serikali hasara kwa kupewa vibali vya kutibiwa nje ya nchi kwa magonjwa yanayotibika hapa nchini. Ametoa agizo hilo leo mkoani Mwanza wakati akizindua huduma za tiba katika hospitali ya rufaa ya Bugando.
Palikuwa na ufisadi mkubwa, na kwa sababu waziri wa afya yuko hapa, akafuatilie yote malipo ambayo tunatakiwa kulipa kule India. Ukikuta kuna malipo ya kumlipa mtu ambaye hakuwa mgonjwa aliyekuwa rifadi kwa huko, akazilipe mwenyewe. Ni lazima tujenge nidhamu katika nchi yetu. Hatukatai watu kupelekwa nje, lakini wapelekwe kwa magonjwa ambayo yameshindikana hapa. Mabilioni tunayodaiwa baada ya kupeleka wagonjwa nje, mengine si ya haki. Yale mabilioni yangeweza kununua vifaa vya tiba, yangeweza kununua madawa. Na hata sasa hivi wapo wagonjwa ambao huwa wanaomba kwenda kule nje, anakwenda kuripoti kwenye hospitali, alafu anakwenda kukaa hotelini, na wakiwa wamesindikizwa na wake zao au na rafiki zao. Nataka nizungumze vizuri, au hata na waume zao. Ni lazima waziri wa afya tuanze kudhibiti vizuri matumizi ya watu wanaokwenda nje kutibiwa. Bugando hoye! Wenye kusikia na wasikie. Hakuna sababu ya kupelekwa nje wakati magonjwa hayo yanatibiwa hapa. Ninyi wenyewe mmejua kwamba tumeimarisha huduma za tiba katika mahospitali yetu, lakini tuna wataalamu wazuri sana. Kama operation ya moyo wanafanya, kama ni saratani hata hapa wanafanya, kama ni kuzalisha hata hospitali ya Bwise kule Ukara na yenyewe tena tunataka ije iwe ya wilaya, nako wanafanya kazi. Ni lazima mtu atakayekuwa anapelekwa nje apelekwe kweli ana makusudi ya kupelekwa nje.